Huyu mbunge wa Kimilili Didmus Barasa, wewe chunga maisha yako sana.
Didmus, Didmus.
Wewe ndio tunakuangalia na unasema tunataka ukuwe gavana Bungoma. Na unashambulia Natembeya. Na Natembeya ndio macho ya Bungoma na Kakamega kwa jumla. Wachana na Natembeya kuanzia leo. Niangalie vizuri Didmus Barasa, uliua mtu na ukaenda ukaonga ukatoka. Mara hii tunakuambia Didmus Barasa, wachana na Natembeya. Natembeya ndio macho ya Waluhya wote, ndio tunataka tuweke pale akuwe kama Kijana Wamalwa. Nakwambia leo peupe, wachana na Natembeya. Natembeya ndio tunasema, tunaambia Wetangula tawe, tunatoa Wetangula Bungoma, tunatoa Mudavadi Kakamega na tunaweka Natembeya, anatembea kule, anatembea free bila kupingamizi yoyote. Na nimekuambia peupe, nikimalizia ninasema ya kwamba Kenya yetu wananchi au watu wakipika yes kwa hiyo bill, tunaandaa maandamano ya kawaida sisi. Constitution yetu inatuambia kwamba tuende tudai haki yetu sisi wenyewe. Sovereignty of Kenya belongs to us and we are coming to the Parliament of Kenya to demand, sio kupembeleza. We come to demand our sovereignty. Sio we delegated our sovereignty to MPs, to senators, but they have pulling us down. So when you will pass that bill, we shall come and take. We shall come and take our sovereignty from you. Not we cannot be silent until 2027, but we shall come soon. We are going to come soon so that we can take our sovereign power from you. Nimemaliza, kuja uongee.
Sawa, asante sana.
Choli chien matin. Elumno, chunga chunga kanyo. Fine.
Asante sana. Kwa majina naitwa Victor.
Sauti.
I want to be brief. Sitaongea sana. Ya kwanza, hii mambo ya financial bill. I hope our MPs wamesikia kenye inaenda kwa ground. Wao wanapeleka tumbo zao huko State House, wanalipwa na Ruto, na kwa ground watu wanaumia. Saa hizi kila mtu analia, analia. Juu financial bill imefinya mwananchi wa kawaida. I want to tell you MPs wa Kenya, kama hamwezi kazi, you are elected there to go represent wananchi wa kawaida. If you cannot represent us, tutakuja peke yetu, tuende parliament peke yetu, tujirepresent peke yetu. Ha? Constituency yangu ni Rongo. Natoka watu wa Rongo watakuja waende parliament wa represent peke yao. Juu MP wao hawezi. Watu wa Kakamega, watu hivyo. Constituency zote watu wao wataenda parliament wajirepresent peke yao. Gachagua, saizi unalialia, unaongeaongea, hakuna sympathy. Ulikuwa unaongea mbaya hapo hapo nyuma. Ulikuwa unaambiwa na Uhuru mambo ni hivi hivi. Uhuru alikuwa anajua huyu jamaa ameshafanya na yeye kazi. Ukaanza kutusitusi, saizi unatusiana. Saizi umeshikwa makende, huwezi pumua. Ndio saizi sasa unatafuta sympathy kwa wananchi. My friend, kama wewe ni mwanaume, fanya kenye Raila nini Oginga Odinga alifanya, aliresign kukuwa vice president. Resign wewe mwenyewe before uimpeachiwe. Resign utoke kwa hiyo kiti. Sema umeresign na unafuata kenye wananchi wanasema utoke kwa hiyo kiti. Badala ya saa hizi kutafuta sympathy vote. Tuesday, hiyo mambo ya financial bill inaenda parliament. My friend, ama MP wenye watapita, watapitisha hiyo financial bill. Wasitoke nje. Wasitoke hapo kwa parliament, wabaki tu hapo. MP wako akipitisha hiyo nini, asikuje constituency yako, ati anakuongelesha tena. Juu anazidi kukufinya. Aende kabisa. Aende akienda. Hata asitoke, aende kwake, ajifunge, akuwe lockdown, akuwe na curfew kwake. Asitoke kwake. Ukimpata piga mawe. Juu hao watu wamekuwa useless. They are representing their tumbos instead of wananchi. Asante sana.
Kuja huku. Yuo.
Ama imekufa. It's dead.
It's life.